Na mimi leo nimekuletea mwanzo mwisho shughuli ya Raya pamoja na Barnaba, na humu utapata kuona jinsi watu walivyopendeza, lakini pia utapata kujua sababu zilizofanya mastaa wengi kuisusia hii sherehe. Tumeshazoea kuona sherehe za mastaa nyingi zinajaaga mastaa wenzao, kwa sababu ndio watu ambao wako kwenye cycle moja, ndio watu ambao wanafanya kazi pamoja, kwa hiyo wanajuana. Lakini kwenye hii shughuli ya Raya hatujaona mastaa wengi. Mimi nitakupa sababu kwa nini, kwa sababu nimeona kwenye mitandao ya kijamii kila mtu anazungumza la kwake. Tukianza kwenye swala zima la kupendeza kwanza. Kwanza kabisa bi harusi aliweza kuvaa nguo mbili. Siku hizi imekuwa ni fashion sana kwa mabi harusi kuweza kubadili nguo ukumbini. Yaani hii haki ya nani itakuja kuwafilisi watu, maanake kuna wengine wataona na watataka kuiga wakati hawana hela. Sasa siku hizi kila sherehe unaiona basi lazima bi harusi avae nguo mbili. Hii ni send off ya Raya, na Barnaba aliweza kuingia ukumbini akisindikizwa na Mrisho Mpoto, na mavazi yao yalikuwa ni ya Kiafrika kama unavyoona, na Mrisho Mpoto kama kawaida yake chini viatu hatakagi kuvivaa na guu lake ndo kama hilo. Sasa Raya gauni yake ya kwanza ambayo aliingia nayo ndio hii hapa. Of course ni gauni ya gharama sana, kwa sababu ukiangalia material kitambaa, lakini pia urembo ambao umewekwa hapo kati, na hii veil ya huku nyuma imekula kitambaa kikubwa sana. Kwa kifupi ni kwamba ukijumlisha na hizi stones ni kwamba hii gauni bwana imekula pesa ndefu kinoma noma.
Kamati tutampatia kitu kidogo tu Raya.
Lakini pia wageni waalikwa walikuwa wako vizuri kweli kweli, yani walipendeza. Ukiwaangalia wengine unaweza ukadhani labda wao ndo mama harusi kwa vile ambavyo walikuwa wameipania hii shughuli na kuamua kwenda kushona nguo za gharama kweli kweli. Lakini Raya na Barnaba walikuwa pia wamependeza wote kwa pamoja, na of course hii ni nguo ya pili ambayo Raya aliweza kuivaa. Alibadilisha kutoka kwenye hii gauni hapa, mmeona vizuri Mmemwona Raya eh? Mwali wetu alijua kudamsh. And then akaja kwenye hii. Na nafikiri mimi na kumbukumbu zangu nzuri, na niliwaambia kabisa kwamba Raya jamani katika sherehe yake atakuja kuwanyoosha kweli kweli, kwa sababu mliona katika uchumba tu jinsi alivyopendeza. Hii ilikuwa ni siku ya engagement yake. Si mnaona alivyotupia na hey, I say huyu dada bwana kwenye swala zima la kuvaa mimi nampa shout out sana, na hajatuangusha hata katika shughuli kamili, kwa sababu hii ilikuwa tu ni kuvishwa pete, lakini mambo we yalitaradadi hatari. Lakini pia sio tu kwenye sherehe kwamba Raya ndo anapendezaga sana sherehe zake, namaanisha hata katika shughuli za watu wengine. I say huyu dada bwana katika swala zima, Mungu kuna watu wamewabariki maumbile fulani hivi ambayo wakivaa nguo basi zinawakaaga tu automatically, na ukizingatia mtoto uko vizuri ana shepu yake mjini, basi we usiambiwe. Na Mama Kimbo alitokelezea namna hii katika hii sherehe yake sasa ambayo imefanyika siku ya jana, na kama mnavyoona mama alijua kujiachia, huyu mama anajua kujimwaya we. Nafikiri hapo unaweza ukaona hii ilikuwa ni sherehe tu ya watu wengine, lakini Raya aliweza kupendeza kama ni sherehe yake vile. Kwa hiyo kwenye swala la kupendeza, I say msimtanie kabisa huyu the boss. Lakini ukiangalia pia hata walipokuwa wote ukumbini walikuwa wanapendezana sana. Unajua kuna watu ambao wakiwa kapo kuna comment utaziona tu na utagundua kwamba kuna kitu hakiko sawa, lakini kwa Raya na Barnaba yani wamemechi kiasi kwamba mpaka wanaonekana kupendezea tu hata kwenye picha. Achilia mbali kumechisha tabia zao na nini mpaka kukubaliana kuoana, lakini pia hata kuwa na kapo ya namna hii ni kitu ambacho kinavutia sana kwa sababu wanapendezana. Nyinyi mnaonaje? Katika kamati bwana kulikuwa na mamake na Mona Lisa, alikuwa ni mwanakamati, lakini pia kulikuwa na watu wengine ambao ni marafiki wa Mama Kimbo, waliweza kushirikiana vizuri kabisa kwenye kamati kuhakikisha kwamba Raya anaweza kukamilishiwa shughuli yake, kwa sababu hii shughuli of course imeandaliwa na Mama Kimbo ambaye ni mama yake mzazi na Raya. Lakini kuna baadhi ya mastaa walioweza kutokea akiwemo Chuchu Hans. Huyu mwanadada mnamkumbuka? Mnamjua? Hebu nitajieni jina lake. Wale mnaotazama tamthilia ya Huba nafikiri mtakuwa mnaelewa. Lakini pia alikuwepo dada Mwene hapa, na kwa sababu huyu pia ni mtu wa karibu na Mama Kimbo, aliweza kualikwa tena kwa kupelekewa kadi kabisa. Of course tuliona ule msafara wa kupeleka kadi ule na Kigoma, kina Mashalavu na nini waliweza kupeleka zile kadi na walipelekewa watu wengi akiwemo Johari. Na sasa natafuta picha ya Johari basi ili tuweze kuona kama alishiriki na yeye ama labda alipata hudhuru. Sasa Raya bwana, huyu dada kwanza kitu msichokijua kuhusu yeye ni tajiri. Huyu Raya ni tajiri, yani ana hela. Ukiniuliza anafanya biashara gani, ninayojua mimi ni moja tu ya kutengeneza kucha na saluni ya kucha. Lakini hizo kazi nyingine ambazo zinampatia utajiri wa namna hii I don't know, ila ninachojua Raya ni bosi bosi kweli. Wageni waliko wengine alikuwepo Mona Lisa, alikuwepo Samaradi. Yes, hao ndo mastaa ambao waliweza kushiriki. Alikuwepo pia Mashalavu mwenye shughuli yake mjini, alikuwepo Rashida Wanjara pia, yani wale watu wale wa karibu karibu na Mama Kimbo wote walikuwepo. Lakini pia Leila Rashid alikuwepo pale kwa ajili ya kutumbuiza katika swala zima la burudani. Si unajua tena Mama Kimbo mtoto wa Uswahilini, kwa hiyo masuala ya taarab nini ndo mambo yake hayo. Jamani, kiufupi ni kwamba shughuli ilipendeza mno. Shughuli ni watu na watu ndo hawa. Sasa unataka kusikia kwa nini mastaa wengine wengi ambao tulio expect kuweza kufika pale hawajafika? Of course maneno yamekuwa ni mengi, watu wengine wanauliza labda Raya aendagi kwenye shughuli za mastaa wengine ndio maana hawajaja kwake. Kwanza kabisa wanatakiwa waelewe kwamba Raya sio superstar. Raya ni mtu maarufu tu ambaye anajulikana. Kwa hiyo sasa leo akisema tena aanze kunyanyuka na kuelekea kwenye sherehe za masuperstar, pengine hata hajaalikwa, inakuwa sio kweli jamani. Kwa hiyo na hii ilikuwa ni sherehe ya Raya. Kumbukeni hii sio sherehe ya Barnaba, ilikuwa ni sherehe ya Raya. Kwa hiyo wao ndio wametembeza kadi kwa watu wao ambao wao wanawajua, sawa? Kwa hiyo Barnaba yeye mwenyewe amealikwa tu kwa sababu hii ni send off ambayo imeandaliwa na upande wa kikeni, then wanaalika upande wa kiumeni ambao ndio kina Barnaba. Bwana harusi ameimba bwana. Sasa hili sio kosa la Raya kwa mastaa kutokufika, kwa sababu pengine haikuwa target yake kujaza mastaa, na mastaa ambao ni marafiki wa mama yake wote wamefika. Sasa sijui watu wanachocomplain ni kitu gani huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuona hilo kwamba Raya sio superstar na hana ukaribu na mastaa wengi, watu wakasema okay, labda Raya aendagi kwenye harusi za watu. Vipi kuhusiana na Barnaba? Kwa nini basi wasije kwa ajili ya Barnaba? Jamani, narudia tena, hii ni sherehe ya Raya, sawa? Na Barnaba amealikwa. Sasa wewe umealikwa, unaanzaje tena kualika watu wengine? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mambo yameenda perfect sana, watu wameenjoy, watu wamesherehekea, watu wamefanya kimila pale pamoja na kizungu. Unaona watu wako chini hapo, sijui ndio mashangazi hao. Hatari. Lakini pia Mashalavu aliweza kuonesha ngendembwe zake pale ukumbini, yani kama ambavyo mnamjuaga Mashalavu, anaga shombovu.
Halo.
Masha. Balozi wanacharo.
Halo. Mashalavu.
Yaani unaambiwa ilo nyonyo lilienda kutikiswa pale kati ukumbini, usinambie kabisa. Yaani kwa kifupi Masha hanaga shombovu kama ambavyo nyi wenyewe mnamjua, na kwenye hii show akaja kusherehesha pia. Na nadhani kwamba watu wengi wanaokuaga na hizi harusi za Kiswahili wanamtafutaga Masha ili aweze kuja ku entertain pale, kuanzia kwenye kutembeza kadi, kwa sababu siku hizi ishakuwa fashion kutembeza kadi na Kigoma, si mnaelewa? Kwa hiyo ili kadi zako zinoge, na Masha ndo anavijua vigoma vingi, kwa hiyo wamekuaga wakimtumia sana Masha, na hapo basi anatengeneza connection kweli kweli na watu wengi.
Lakini pia unamsii nini kwa sababu anaingia kwenye ndoa hivi sasa na kwa mume wa mtu
Okay, sasa Chuchu Hans hapa anatoa wosia wake kumwelekea mwanadada Raya akiwa na yeye mtu aliyekaa na mwanaume.
Wamechaguana ni kwamba ni watu ambao wameendana. Kwa hiyo nadhani mpaka mtu akitaka kuoa ni mtu ambaye amejipanga.
Okay, huyo ni mwanadada Chuchu Hans. Sasa wacha tusikie tambo za Mama Kimbo bwana. Mama Kimbo kuna tambo alizileta, unaambiwa acha trendi kwa sababu ya hizo tambo zake. Kama hivi nyinyi mnamuelewa vizuri Mama Kimbo. Mama Kimbo ni mtu ambaye ni mcheshi kwanza, ni mcheshi sana la kwanza. Lakini la pili, Mama Kimbo ni mtu mwenye maskhara mengi mno. Wakati mwingine anaweza kaongea kitu ukadhani yuko serious, kumbe mwenzako yuko kwenye maskhara. Sasa mimi nataka usikie kichambo cha Mama Kimbo kuelekea wale wote ambao walikuwa wanamsema Raya na nini. So mimi sijui kina nani ambao walikuwa wanamsema Raya. Alafu kuna kitu ambacho nitakishauri baada ya Mama Kimbo, baada ya wewe kumsikiza Mama Kimbo hapa akiwa anazungumza.
uvishwe crown yako.
Tena nivisheni crown mimi kwa sababu walinitukana. Sasa hivi sasa Mwenyezi Mungu kawalipa.
Sasa na mimi nitawachamba mimi sasa, muda wao umefika.
Wape maneno yao.
Na wachamba kwa taarifa yenu, kashaolewa. Sasa hivi Raya ni mke halali wa bwana Barnaba Classic.
Sijui labda watu wanaopenda mambo ya Kiswahili kwao hiyo ni kitu rahisi na ni easy tu kufanya. Lakini kama wewe ni mtu ambaye hizo sio mambo zako, tafadhali sana don't do that, kwa sababu kwanza inakufanya uonekane uko desperate sana na hiyo ndoa. Yani ona mama anavyofurahia mtoto wake kuolewa, as if walikuwa wanakaa wana discuss kwamba hii ndoa itakuwaje, hii ndoa tunatamani ifike, natamani uolewe, ama mtoto mtu naye mama natamani kuolewa. Pengine Barnaba alikuwa anakaza, na ndio maana hata wakati wa uchumba Mama Kimbo alikuwa anamkazania sana Barnaba amuoe Raya asikaekae naye.
Nivalisheni crown.
Nataka uvishwe crown yako.
Tena nivisheni crown mimi kwa sababu walinitukana.
Kwa hiyo hapa maana yake ule udesperate wako ndio design kama unaondoka fulani hivi, kwa sababu mtoto wako tayari ameshaolewa.
Lisha, unamuogesha.
Haumuoni sasa hivi alivyo
Kwa hiyo hata huyu mwanaume naye anaweza akakuchukulia huyu si ana shida ya ndoa, so hiyo inakuwa sio kitu kizuri jamani.
Wa zamani na sasa hivi ni watu wawili tofauti.
tofauti, hata wewe mwenyewe uoni picha, uoni sasa hivi ana
Muonekano upo.
Lakini pia Raya ameweza kutoa siri ni kitu gani ambacho kimemfanya Barnaba aweze kumuoa kwa haraka, kwa sababu tumeshazoea kuona ndoa nyingi za mastaa, wapenzi wengi ambao ni mastaa wanakaaga muda mrefu sana katika mahusiano ama uchumba bila kuoana. Sasa Raya amefunguka kidogo hapa juu ya kitu gani ambacho kimemfanya Barnaba aweze kumuoa.
waonyeshe mapenzi kwa wanaume zao na wao wataolewa jamani.
Kwa hiyo Raya yeye amemuonesha mapenzi yale mahaba, huba la kufa mtu Barnaba, na ndio kilichomfanya Barnaba aweze kuzama mazima kwa mtoto mzuri Raya.
Anapikiwa vizuri, analishwa, anaogeshwa, kila kitu anafanyiwa, atachaje kuoa?
Sasa wewe umeshawahi kumuogesha huyo naye afu unategemea kuoe. So huo ndio ushauri wa Raya, ama hizo ndio technique ama mbinu ambazo zimemfanya Raya aweze kuingia kwenye ndoa mapema zaidi na huyo mpenzi wake ama mume wake aliyokuwa mume wake mtarajiwa na kwa sasa hivi amekuwa mume wake. Kwa hiyo chukueni technique hizo jamani, muweze kuwaheshimisha wazazi wenu. Tuzungumzie vazi la Mama Kimbo. Of course Mama Kimbo bwana ni mama, unajua, yani ni rika la mama yangu, na katika umri huu kuna kuwaga mwili unakuwaga unaongezeka fulani na inakuwaga ni ngumu kidogo kupata nguo ambayo itakupendeza. Lakini kwa upande wa Mama Kimbo, labda kwa sababu yuko na mtaalamu wa mavazi Raya, so amemchagulia nguo imemkaa poa sana na amependeza kweli kweli katika hii sherehe. Hebu cheki kwanza, mpaka umbo linaonekana namba 8, umbo kinu, utamwambia nini bwana Mama Kimbo? So binafsi mimi ningependa kumpatia hongera zake Mama Kimbo kwa kuweza kumwozesha binti yake, lakini pia nimpatie hongera binti huyu Raya kwa kuweza kuingia katika chama la wana. Hilo chama bwana ni hatari sana hilo. Hilo usipokuwa makini siku mbili tu utaanza kuona uchungu wa ulimwengu na unaweza hata ukarudi kwenu, yani ukatamani at least basi ungekuwa peke yako yani. Yani unaanza kutamani walio single, unasema da, yani wale wanaishi vizuri kuliko sisi. Kiufupi ni kwamba sherehe ilifana sana, watu walipendeza sana, na kama hujaiona vizuri hii sherehe, make sure unapitia kwenye channel ya Bona TV, utapata kuiona mwanzo mwisho. Yes, wameweka YouTube, lakini wana app wao nadhani huko utaweza kwenda kuona kila kitu. Mimi hapa nimekufanyia tu recap ya matukio ambayo yameweza kutokea katika hii sherehe ya Raya pamoja na Barnaba. So maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. He, hatujamzungumzia bodyguard. Anyway, bi harusi aliingia na bodyguard. Oh my goodness. Mimi sielewi, sijui kwa nini mtu akishakuwa maarufu tu basi mabodyguard wanaanza. Sijui wanalindaga nini, I don't know. Sasa kuna watu ambao nimeona pia wametoa maoni yao na kusema kwamba hakuna sherehe ambayo imekuwa mbaya kama hii, yani imeboa hatari. Sherehe haina hata heka heka, sherehe hakuna mastaa, hakuna vibweka. Jamani, wenyewe ndo walivyoamua, walitaka sherehe yao iwe ya kitulivu, ya kistaarabu, wameenjoy, wamefanya mambo yao. Basi sio kila siku kila mtu lazima trend jamani, au sio? So tumtakie tu kila laheri katika maisha yake mapya ya ndoa Bi Raya pamoja na Mr. Barnaba ama Mr. Muhammad kwa sasa hivi tangu amebadili dini. Na mimi sina la ziada. Bye bye.